Mbele ya madhabahu hii kutoa shukrani zetu kwa Mungu kwa mambo mengi aliyotutendea. Jambo moja, ni mengi ametutendea, lakini leo hapa tumesimama kwa jambo kuu alilotutendea mwaka huu. Tumeambiwa tushukuru kwa kila jambo.
Amen.
Lakini kipekee hata kabla sijaendelea kuongea, ningependa kutoa shukrani za dhati kwa Pastor Nehemia, mtumishi Pondo, mtumishi Mwanga, dada Renada. Nikikumbuka that fateful day, that was very tough.
Wale
Lakini Mungu alituvusha.
ambao wamekuja pia kumsikiliza mtumishi kama wapo, Renada na wengine ambao kama wapo ambao join na pamoja nanyi. Aha, okay.
Ya, asante mtumishi. Na neno la kibwagizo lilivyokuwa siku hii ya leo kwamba unapochoka au unapokuwa dhaifu ndipo shetani anakushambulia zaidi. Nimewataja hawa kwa sababu kwa kweli ukipigwa unachoka, lakini kunatokea watu wanakubeba. Tunamshukuru Mungu sana kwa hilo. Labda nimkabidhi mwenzangu Mike aendelee please.
Amen. Ninajua Frank ameshindwa kuzungumza kwa sababu ni jambo zuri lakini pia ni zito. Amen. Wamekuja kumshukuru Mungu pamoja. Hata kama tunakumbuka huko, lakini Mungu anawatia nguvu sasa kwa ajili ya kushuhudia. Amen. Okay. Ngoja brother aendelee kuongea alafu sema tu. Mungu atakuwezesha kuvuka. Amen. Ni jambo la kihistoria kabisa yani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi naungana na mume wangu kumshukuru Mungu.
In fact sio siku ya huzuni, lakini katika hali ya kibinadamu unakumbuka mazingira, wanakumbuka yale mazingira yalivyokuwa. Wakishuhudia utaelewa kitu gani ambacho Mungu amewasaidia kuwavusha, na bado wameona kwamba shetani hawezi kutufanya tukahuzunika kiasi hicho, wacha tuje tumshukuru Mungu. Okay? Maana shetani ni rahisi sana kukuwekea huzuni huku ndani ya kusema hata Mungu sihitaji kukushukuru, lakini bado ndani yao Mungu amepanda kile kitu cha kusema wacha tuje tumpe Mungu utukufu. Ndio hiki ambacho wanaenda kumpa Mungu utukufu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi na sisi tunaungana na watumishi kumshukuru Mungu sana kwa mambo makubwa aliyotutendea mwaka 2018. Mambo ambayo yalikuwa yameshindikana na wanadamu, mambo ambayo yalikuwa yameshindikana na sayansi, Mungu alitufanyia mwaka huu. Lakini zaidi Mungu alituvusha na mauti. Hatuachi kusimama na kumshukuru Mungu kwa kuwa mpango shetani aliokuwa nao ni mzito. Pengine leo hii mimi nisingelikuwepo hapa, lakini Mungu amenipa nafasi ya kuendelea kumtumikia kwa nguvu zaidi.
Mpe Bwana Yesu makofi makubwa kabisa. Yes.
Kama mume wangu alivyosema, tulipitia kipindi kigumu sana, kipindi kizito, na kwa nguvu za kawaida za binadamu isingewezekana. Tunakushukuru sana kuhani pamoja na mama. Tunakushukuru sana sana, nirudie kumshukuru Mzee Pondo kwa maombi sana. Mzee Mwanga, Mr. Mwanga, Mungu akubariki na mama pamoja na dada yangu Renada kutuacha. Neema pamoja na ndugu zangu wote walitusaidia tukaweza kusimama. Nawashukuru sana kanisa, nawashukuru viongozi wote wa kanisa, wana maombi wa MGP. Tusingeweza kuvuka bila maombi yenu. Tunaweza kusema tu kwamba Mungu awabariki, Mungu aendelee kuwainua, Mungu aendelee kutufanya kuwa familia moja. Napenda Mwenyezi Mungu mbele ya madhabahu hii, kwa sababu kama yeye asingekuwa imara kipindi hicho, mimi nisingeweza. Nakushukuru.
Amen. Okay, labda ni summarize kwa kifupi tu. Amen. Niseme wazi kwamba hii couple, hii familia wanampenda Mungu sana, kama ambavyo wewe na mimi tunampenda Mungu, lakini pia wamemtafuta Mungu kweli kweli, day and night, usiku na mchana, kwenye milima na mabonde. Kila mara ilipokuwa nasikia kuna maombi, anawasha gari anakwenda, wanapanda ndege wanakwenda, wanafanya hivi katika maisha yao. Of course wamekaa miaka takribani 15 let's say bila ya mtoto, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu Mungu alipotuunganisha nao mwaka jana mwezi wa sita, na Mungu akaunganisha na madhabahu hii na tukaanza nao maombi, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu mpaka mwaka huu aliposhika ujauzito. Na kwa kweli tulikuwa tunamwomba Mungu, mapatano yetu tulioingia na Roho Mtakatifu na maombi yetu ilikuwa ni watoto wanne. Nilimwambia Mungu kwamba nahitaji umpe watoto wanne kufidia miaka yote ambayo ililiwa na madumadu na parare. Kwa hiyo kwa msaada wa Roho Mtakatifu akapata watoto mapacha wa kike na wa kiume, na wale watoto waliweza kukaa kwa muda wa miezi 6 ndani ya tumbo lake, na wakati anavuka kuingia mwezi wa 7 wale watoto wakatoka. Yaani sio wakatoka kwamba alipata rapture, tunaita rapture. Kwa hiyo ni jambo la kitaalamu, lakini baadaye hospitali pamoja na maombi na watumishi wa Mungu tuliokuwa nao na daktari alivyokuwa anajitahidi bingwa, ikafika mahali ambapo uchungu ulikuwa mkali sana wa siku nzima kuanzia asubuhi, ambao tulikuwa tunaomba non-stop tukiwa hospitali kitandani mpaka jioni saa 12 akajifungua wale watoto wakiwa hai wote wawili, lakini walikuwa ni premature. Kwa hiyo waliweza kuexist hadi masaa matatu, masaa matatu. Baada ya hapo, kwa sababu hakukuwa na chombo cha kuweza kuwatunza inavyostahili, incubator, ili waweze kusurvive. Kwa hiyo wakafariki wale watoto. Ndio maana unaona wamekuja kumshukuru Mungu, si jambo dogo katika maisha yao. Mungu amekupa kila kitu, lakini ukawa tumbo limefungwa kwa ajili ya uzao. Na baada ya kipindi chote hicho cha kumtafuta Mungu miaka yote ndani ya ndoa, alafu Mungu akaja kufungua mlango, akafungua watoto wale mapacha, na baadaye bado Mungu akaruhusu akawachukua. Kwa hiyo hatuna namna ya kumlaumu Mungu au kunungunika, na namshukuru Mungu pia na wao mioyoni mwao. Hii walionayo tu ni ile huzuni ya kukumbuka, lakini huku ndani kabisa walifika mahali wakamwambia Mungu, unabaki kuwa Mungu. Halo, Mungu unabaki kuwa nani? Unabaki kuwa Mungu. Sio jambo rahisi tukio kama hilo limetokea, na bado Mungu akawatia nguvu ya kipekee sana, wakasimama na Mungu, kuendelea kumtumikia, kuendelea kumtafuta Mungu, kuendelea kukaa na Mungu. Ninakumbuka tulikuwa na ratiba moja ngumu sana ambayo ilifika mahali nikamwambia Roho Mtakatifu niwezeshe, manake hata mimi mwenyewe kwa nguvu zangu sitaweza. Fikiria, wanaacha vitanda vyao saa 11 asubuhi, wanatoka kule chini Shangarai wanakoishi, wanakuja hapa saa 12 kasoro tunafungua geti, tunaanza maombi hapa mpaka saa 2. Tunapomaliza ile maombi wanatawanyika kwenda makazini. Yeye ni mkurugenzi wa TAHA, ni mkurugenzi mtendaji wa TAHA. Wakati huo baba pia anafanya kazi World Vision kabla ya kuamua kuacha kazi na kujiajiri. Sasa hivi ni setra na shamba lake la nguruwe na shughuli nyingine za kilimo na shughuli nyingine pia mengi tu makubwa. Sasa fikiria, hawajakosa kitu, lakini wanajinyima ule usingizi.
Kuanzia saa 12 tuna maombi hapa mpaka saa 2 kila siku. Tulikuwa na misi siku za Jumapili tu ambayo tulikuwa tunapumzika, na Mungu akajibu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wamekuja kumshukuru Mungu leo,